Ah, hii maisha hapa iko sawa kuliko pale tulitoka.
Vile inaenda.
Asha, Asha, Asha.
Nini?
Kuna kitu kimepita hivi.
Wapi? Hakuna kitu bwana.
Kipo bana, mimi nimekiona.
Hamna kitu.
Kweli usinibishie Asha, nimekiona.
Bwana, mimi hata sioni chochote, wewe twende.
Mimi nimekiona Asha.
Hamna kitu bwana, wewe umeona nini huku ni porini bwana, sio kama kule uliko kuzoea.
Nimeona.
Hakuna kitu.
Niamini Asha, nimeona.
Mimi sijaona kitu bwana, hem twende.
Mbona kuwa mbishi? Mimi nimeona.
Sikia Jen.
Ehe.
Unajua Dija aliniambia anaolewa.
We.
Kweli?
Mimi sijasikia.
Ha! Ndoa yenyewe amesema ni siri.
Mimi sitamwambia mtu, niambie.
Sijui hata kwa nini wameamua kufanya siri. Ha! Nini wewe?
Damu.
Damu itoke wapi?
Ndiyo damu.
Ha! Damu kweli.
Nadhani ramani umeielewa vizuri.
Ndio mheshimiwa.
Kijiji kinaitwa Kiboga.
Ndio.
Nimekuamini wewe ufanye hii kazi
Nashukuru kwa kuniamini.
kwa sababu najua tumefanya kazi nyingi na umefanya vizuri. Kwa hiyo sitegemei kwamba kuna mazingira ambayo yatakuwa hayako vizuri. Ukimaliza hii kazi, kwanza nimekuandalia, kuna vitu ambavyo nimekuandalia. Yeah. Hii hapa ni, hapo kuna check ndani na milioni 50 na kuna hela ya kuanzia kama milioni 10 ya kuanzia kazi.
Nashukuru sana.
Hiyo ni cash. Utakapohitaji msaada wowote utanipigia simu. Nataka kazi iende vizuri. Ukimaliza kazi vizuri, nitakupa offers nyingi tu, ikiwemo nyumba ambayo iko complete kabisa na furniture zake na kila kitu kwa jina lako. Na kitu kingine nitakupatia pia gari la kutembelea. Nahitaji kazi ifanyike vizuri. Sawa? Kazi hii ifanyike ndani ya siku 30 tu
Sawa mheshimiwa.
kuanzia kesho.
Sawa.
Ndani ya siku 30 kuanzia kesho. Fanya kazi, ukimaliza na mimi nitajua jinsi gani ambavyo naweza naweka mazingira yako kwa vizuri.
Nashukuru sana mheshimiwa kwa sababu umeniamini. Na pia ondoa shaka kabisa. Mimi nitaifanya kazi katika siku hizo hizo ulizonipangia. Siwezi kukuangusha. Ila tu nihakikishie usalama wangu.
Kuhusu usalama usio na wasiwasi, mimi nipo jikoni.
Okay, nashukuru maana hili jambo likienda tofauti, nitakuwa nimeharibu maisha yangu.
Wewe nenda kafanye kazi. Nenda kafanye kazi. Masuala ya usalama niachie mimi.
Basi sawa, nashukuru sana. Nikutakia safari njema.
Asante sana. Na mimi nakutakia kila la heri. Ningekutoa, ningekupeleka nyumbani, lakini sasa hivi hapa natakiwa niende Dodoma. Kwa hiyo nilitaka tu nikutane na wewe, alafu tukishamalizana mimi niondoke Dodoma. Kwa hiyo wewe nadhani hela sasa hivi unayo, unaweza ukafanya mazingira yako. Tutawasiliana na kutakia kila la heri.
Asante sana.
Ndio madam.
Nashukuru umenifikisha salama. Sasa baadaye nitakupigia simu basi. Tutaongea.
Sasa mapema basi nakufuata.
Haya, poa, utanifuata. Je? Karibu sana. Hapa ndo nyumbani, mazingira kama unavyoyaona.
Ndio.
Kuwa huru. Na ninavyotaka kuzungumza na wewe, tutakuwa tunakutana hapa.
Hamna shida madam.
Sasa naomba ukatekeleze kama tulivyokubaliana, sawa?
Ndio madam. Nitafanya kama unavyotaka.
Okay, sawa.
Mimi naenda.
Good luck.
Asante.
Halo bosi. Ndio. Ya, mimi niko salama kabisa. Ndio, na zoezi linaenda vizuri kabisa kama tulivyopanga. Ndio. Okay, nashukuru. Na ukitaka kunitumia pesa nyingine, tumia akaunti ile ile. Sawa boss. Aya, kazi njema. Ya, nashukuru.
Umesikia je? Hii hapa hivi tufanye kazi tubandike vizuri, ili mradi kesho kutwa tupewe kazi nyingine. Tukifanya hapa bla bla tutakuwa tupewe tena kazi nyingine.
Yaani kila sehemu tunabandika ya usemaje?
Hebu lete nibandike kwa huku kwanza.
Inabidi kijiji kizima. Inabidi kijiji kizima waone. Umeona bwana? Wakiona ndo watatujitokeza kwa wingi. Mimi sina kwambieni wanangu.
Kweli na hela yetu tupate
Umesikia
Sema nini?
kihalali.
Ngoja tuwahi basi kwa Mama Juma kule chapa.
sasa sikilizeni. Asali Mama Juma hamna kumuogopa, japokuwa na mchawi hamna kumuogopa, tunaenda kubandika pale pale.
Acha mambo yako.
Kweli kweli. Okay.